Karibu tena katika chaneli hii, tuangazie karatasi la KCSE lililofanywa mwaka jana, karatasi la pili, sehemu ya matumizi ya lugha. Swali la A ama sehemu ya A, andika irabu zenye sifa zifuatazo. Mbele, juu, tandazwa, hapo tuna irabu i. Nyuma, kati, virigwa, tuna irabu o. Bainisha silabi inayotiwa shada katika maneno yafuatayo. Kumbuka hapa tunabainisha, sio kutia shada. Kwa hivyo tunafaa kupigia nini? Mstari silabi inayotiwa shada. Na pili, katika Kiswahili tunatia shada katika silabi ya pili kutoka nyuma. Kwa hivyo neno la kwanza bigiria. Tukibainisha silabi katika hilo neno bigiria, silabi ya pili kutoka nyuma ni ri, ri. Kwa hivyo tunapigia mstari silabi ri. Ainisha neno la pili walimwengu. Silabi ya pili kutoka nyuma ni mwe, tunapigia mstari silabi mwe. Ainisha mofimu katika maneno yafuatayo. Anavyojenga. Kumbuka neno ainisha limetokana na aina. Kwa hivyo tunaonyesha aina za mofimu na si kubainisha. Kwa hivyo tukibainisha neno anavyojenga tunapata mofimu a, na, vyo, tuna jeng na kisha a. Kwa hivyo a ni nafsi ya tatu umoja, na ni mofimu ya wakati uliopo, vyo ni mofimu ya orejeshi, jeng ni mzizi na a ni kiishio.